Na kama vile tuliahidi, leo tunaanza somo yetu mpya, na somo yetu mpya tunaenda kujifunza jinsi ya kutimiza maono au to accomplish vision, au kwa Kifaransa comment accomplir une vision. Nasema tunaanza somo yetu mpya leo, na somo yetu mpya tunaenda kujifunza jinsi ya kutimiza maono, au kwa English how to accomplish your vision, na kwa French comment accomplir une vision. Na somo hii tutaenda kuigawa katika sehemu tatu kubwa. Sehemu ya kwanza tutaongelea kuhusu wito. Sehemu ya pili tutaongelea kuhusu maono, na sehemu ya tatu tutaongelea kuhusu maandalizi ya kutimiza maono. Tutasema somo hii jinsi ya kutimiza maono tutaongelea katika sehemu tatu. First part tutaongelea kuhusu calling, second part tutaongelea kuhusu vision, na that part tutaongelea how now preparation kwa ajili ya kutimiza vision. Basi pasipo kuchelewa, tutaenda kuchukua Biblia yetu takatifu, tutaenda kusoma katika kitabu ya Luka Mtakatifu sura yake ya 19 mlango wake wa 11 hadi 13 ndio tutasoma, lakini wewe unaandika andika 11 hadi 27. Luke chapter 19 11 to 13 ndio tutasoma, lakini mwa kuandika andika 11 to 27. Luke chapitre 19 verset 11 jusqu'à 13 ndio tutasoma, lakini wewe wa kuandika andika verset 11 jusqu'à 27. Basi pasipo kuchelewa, tutaenda kusoma katika kitabu ya Daktari Luka sura yake ya 19 mlango wake wa 11 hadi 13. Biblia inasema hivi: waliposikia hayo, aliongeza kusema mfano, kwa sababu alikuwa karibu na Yerusalemu, na hao walizani kuwa ufalme wa Mungu utaonekana mara. Basi akasema, mtu mmoja wa kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungo ya 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Amen. Mahali nasema somo yetu, tunaanza somo mpya. Najua ninyi wote mmejiunga katika shule, kila mtu yuko na maono na anataka maono au ndoto, hiyo mzigo inamsumbua ndani yake, itoke kuwa ndoto, itoke kuwa maono na igeuke kuwa kweli. Na ndio tunasema somo yetu ni jinsi gani mtu sasa anaweza akatimize maono. Ndoto yako itoke ndoto igeuke kuwa kweli, maono yako itoke maono igeuke kuwa kweli. Mahali tumetoka kusoma maandiko katika kitabu ya Daktari Luka, ukisoma pale juu, Yesu alikuwa Yeriko, na katika hiyo mji kulikuwa tajiri mmoja, mtu alikuwa anatumika katika ushuru, mambo ya kulipisha ushuru ya serikali, kwa jina yake Zakayo. Na alipookoka, ukiona mfumo aliokoka ni tofauti na mifumo wa wahubiri wale wanajiita wahubiri wainjilisti. Mara mingi wanasema wainjilisti wanahitaji kuwa wakali, watu wa kukemea, lakini Yesu alikuwa mwinjilisti bora na bora zaidi, kwa sababu alikuwa Mungu, alikuwa anajua mtu. Alipoingia Yeriko, alimjua Zakayo kwamba anaiba pesa ya serikali, na Zakayo alitaka kumuona Yesu.
Na Yesu alipomwona Zakayo akiwa kwa mti wa mkuyu, ingekuwa wahubiri sasa ngombe, wewe ni mwizi, wewe umeiba mali ya serikali, wewe uko mtu mbaya, hauna maana, haufai. Lakini Yesu alijua kwamba wenye dhambi hawana haja na sisi, ni sisi tuna haja ya wenye dhambi. Na kama wewe ndio una haja ya mtu, unahitaji kutumia lugha nzuri kwa kumattract kusudi umpate huyo mtu. Na kwa sababu alimuona kwa mti ya mkuyu, akamwambia Zakayo, shuka, leo mimi nitakula katika nyumba yako. Na kwambia kama mtu hujakomaa, na hata watu walisema, Mafarisayo na Masadukayo, watu wa dini waliongea pale. Unajua dini ni sehemu inahukumu, lakini kanisa ya Mungu ni sehemu inaokoa. Kanisa ni hospitali, mahali ya kutibu maisha ya watu. Ndio Yesu anasema mwenye afya atafute daktari, lakini ni wagonjwa. Hasa kanisa ni hospitali, ina haja ya wagonjwa, wagonjwa wa kiroho, wagonjwa wa kimwili, wagonjwa wa kimaisha na magonjwa ya kijamii. Akamwambia Zakayo, shuka, leo nitakula kwa nyumba yako. Na wakati walikuwa wanaenda kwa nyumba ya Zakayo, njiani Zakayo hakuwa anasema kitu chochote. Lakini walipoingia tu kwa nyumba ya Zakayo, Zakayo akaona kitu moja, kwamba yule amemleta ndani ya nyumba yake, sifa yake kubwa, mimba yake ilidungwa na Roho Mtakatifu na Bikira. Kwa hiyo mimba ilikuwa takatifu. Muda wote hiyo mimba ilikuwa kwa miezi 6 ndani ya tumbo. Hakuna siku Mariamu alifanya mapenzi na Yusufu. Kwa hiyo mimba ililelewa kitakatifu. Alipozaliwa, alizaliwa mtakatifu. Na vile alikuwa anafanya kazi mpaka wakati hiyo, alikuwa mtakatifu. Na neno mtakatifu inatokana na lugha ya Kiyunani, Greek word, more Greek. Wayunani wanaita mtakatifu kados. Kados. Maana yake kwa English, separated by sin and consecrated to God. Kwa Kifaransa, séparé du péché et consacré pour Dieu. Kwa Kiswahili, kutengwa na dhambi na kuwekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo neno mtakatifu ni mtu kila asubuhi, kila mchana, kila jioni, kila usiku, maisha yake iko najitenga na dhambi. Na mimba ya Yesu ilijitenga na tendo ya ndoa, dhambi. Na alikuwa maisha usiku na mchana, maisha yake yanajitenga na dhambi. Na kisha ukishatengwa sasa na dhambi, ndio unawekwa wakfu kwa ajili ya Mungu. Hauwezi kuwekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Bwana kabla kwanza maisha yako haijajitenga na dhambi. Sasa kwa sababu Yesu alikuwa mtakatifu, alipoingia kwa hiyo nyumba, kwamba maisha ya mtu mwenye inajitenga na dhambi, inaingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye anaishi dhambi. Biblia inasema mara moja dhamiri ya Zakayo ikamkosesha amani. Kwambia hapana, maisha ya huyu mtu haifanani na maisha yao. Na tunahitaji si wachungaji, si watumishi watabadilisha maisha ya watu. Kazi ya watumishi wa Mungu ni kutumia kila njia na kila mbinu watu wampokee Yesu, aingie ndani ya maisha yao, kwa nyumba yao. Wakorinto wa kwanza 3:16, sasa mjue kwamba sisi ndio nyumba ya Mungu. Kwa hiyo watu waingie ndani yetu, Yesu aingie ndani yetu. Na akiingia ndani yetu, kwa sababu yeye ni uli mtakatifu. Asubuhi amejitenga na dhambi, mchana anajitenga na dhambi, jioni anajitenga na dhambi, usiku anajitenga na dhambi. Itatusababisha na sisi maisha yetu ikuwe na hofu ya kufanya mabaya. Na Zakayo akasema, Bwana, kama niliibia mtu narudisha. Si kama aliibia, aliibia, alikuwa anaiba imani ya watu. Na mwisho Yesu akasema neno nzuri, akasema leo wokovu umeingia katika nyumba hii. Neno kuokoka na kwa maana inatokana na lugha ya Kigiriki, more Greek, Greek word wanaita sozo, Waingereza wanaita savior, Wafaransa wanaita sauver. Maana yake kukombolewa na dhambi, kukombolewa na umaskini, Kukombolewa na magonjwa ya mwili na kukombolewa na matatizo ya kukosa mke, kukosa mume au ndoa iliyo na problem. Mungu hakumtuma Yesu kuja kutuokoa nusu, alikuja kutuokoa mzima. Maisha yetu ya kiroho ikombolewe, maisha yetu ya kipato ikombolewe, afya yetu ikombolewe na maisha yetu ya ndoa ikombolewe. Baada ya kuokoka hapa bila kumkaribia, bila kutumia lugha ile wanasema wainjilisti wanahitaji kuwa mwinjilisti ndio mtu iko natongoza, anahitaji kuwa na lugha tamu ya kushawishi watu, kwambia hata uko mlevi Yesu anakupenda, hata uko kwa maisha ile Yesu anakupenda. Yesu ndio anabadilisha kanisa, ibadilishe maisha ya mtu. Nani mtumishi abadilishe maisha ya mtu, lakini Yesu akiingia ndani ya mtu ndio anaweza kubadilisha maisha yake. Na baada ya Zakayo kuokoka, Yesu akatoka. Na Biblia inasema alikuwa na, kwa sababu Yeriko na Jerusalem si mbali, niliwapatia mfano. Yeriko na Yerusalem si mbali, Yerusalem juu, Yeriko chini, maili 1500. Sasa Yesu alikuwa anaelekea Jerusalem. Biblia inasema hivi, mahali sasa tumetoka kusoma, wanafunzi wake walikuwa nafikiri kwamba Yesu anaenda kushimika ufalme wake. Unasikiliza? Vile sisi tunamfuata Yesu ni tofauti na vile Wayahudi walikuwa wanamfuata Yesu. Kwa sababu taifa ya Israeli kitu walikuwa namsubiri, walikuwa nasubiria Masia, ndio iliandikwa katika kitabu ya sheria. Na katika kitabu ya sheria Masia ilihitaji mambo 14 itimie kwa maisha yake. Na kama Mafarisayo na Masadukayo hawakumwamini Yesu, kwa sababu waliona mambo 7 inatimia na mambo mengine 7 kulingana na wao haikutimia. Lakini ukichimbua maandiko kwa ndani utakuta yote ilitimia isipokuwa wao ndio hawakuwa naelewa. Na moja ilihitaji Masia akuwe na cheo mbili, akuwe cheo ya kwanza kiongozi wa kiroho, na Yesu akajithibitisha kabisa kuwa kiongozi wa kiroho. Na ninakushauri, kwa bahati mbaya, mara mingi watu wanaanza kiroho, lakini wanazidi kuendelea, wanatoka kuwa viongozi wa kiroho wanaanguka kuwa viongozi wa dini. Ogopa sana kuwa kiongozi wa dini na kukosa kuwa kiongozi wa kiroho. Yesu alikuwa kiongozi wa kiroho. Unajua, unapokuwa kiongozi wa kiroho utakuwa na matunda ya Roho Mtakatifu: upendo, utu wema, uvumilivu, furaha. Lakini mara mingi watu tunapoanza kuokoka na tunapoanza kutumikia Mungu tunakuwa viongozi wa kiroho, lakini zaidi tunaendelea kuinuka kuinuka, unakuta mtu anatoka kiongozi wa kiroho anakuwa kiongozi wa dini, na viongozi wa dini wanapambana kwa ajili ya masilahi yao. Na ndio hiyo Paulo alikuwa anawaambia Wagalatia, sasa vipi mlianza na roho na namna gani mmechange haraka tu mmemalizia kwa mwili? Sasa Waisraeli walikuwa wanamfuata Yesu, walikuwa wanajua, walifuata Masia atakuwa na cheo mbili, atakuwa kiongozi wa kiroho. Hata kama dhehebu yako itakupatia uongozi wa dini wa dhehebu, lakini hakikisha kwanza wewe ni kiongozi wa kiroho. Lakini sifa ya pili, walikuwa wanamfuata Yesu Masia, walijua Masia atakuwa mfalme. Kwa hivyo hao wakina Mathayo, wakina Petro, wote waliacha shughuli zao, kwamba si katika ujinga, walikuwa wanamfuata kimwili, wanajua atakuwa mfalme, na kama atakuwa mfalme, wale walioko karibu yake ndio watakuwa mawaziri. Sasa walipomwona anaelekea capital city Jerusalem, Biblia sasa wanafunzi wakajua sasa muda wa Yesu kwenda kushimika ufalme wake umefanya nini? Umefika. Kwa hiyo huyu anaenda kwa Yuda, alikuwa anajua yeye ndio atakuwa waziri wa fedha, kwa sababu yeye ndio anashikaka pesa. Huyu alikuwa Petro alikuwa anajua atakuwa makamu wa rais, huyu atakuwa hivi, atakuwa hivi. Wakaanza kufikiria anaenda kushimika ufalme wake. Nasikilie, kwa mambo ya Mungu hapana kufikiria, kwa estimate. Kwa mambo ya Mungu lazima iwe ndivyo hivyo. Kwa sababu ukifikiria inaweza ikakuua, inaweza ikakupotosha. Biblia inasema Yesu kwa sababu alikuwa Mungu akajua yale mawazo yayo, kwamba wanafunzi wake wako nasema sasa anaenda kushimika ufalme wake, na Na ni moja ya sababu Wayahudi wa kumwamini Yesu, kwa sababu kila alipokuwa anawalisha mikate walipenda kumshimika mfalme, yeye anakataa, wakasema si yeye, kwa sababu Masia lazima akuwe kiongozi wa kiroho na lazima akuwe mfalme. Lakini Yesu kiukweli ni kiongozi wa kiroho na kweli Yesu ni mfalme wa wafalme, lakini kwanza alikuja kuwatayarisha watu kiroho, na then akaenda kwa baba yake. Atarudi hapa duniani na atashuka pale pale kwa milima Mzeituni na atakuja kutawala dunia kwa mwaka 1000 akiitwa mfalme wa wafalme, na Israel ikiwa super power. Sasa Yesu alipojua kwamba wanafunzi wake wanafikiri kwa mambo ya Mungu, hapana kuestimate, hapana kufikiri, iwe ndio hivyo. Kama unaombea mtu unamwekea mkono kwa kichwa, iwe ndio hivyo. Kama unasema lugha hivi, iwe ndio hivyo. Usifikirie, usijaribu, usikopi. Na nakwambia kwa maneno ya Mungu, kitu yote hawajua, hata ukute watu milioni 1 wanaifanya, hapana kuifanya. Lazima ujue nini nataka kufanya, maana hii kitu niko nafanya na faida ya hiyo kitu niko nataka kufanya. Sasa wanafunzi walipofikiri kwamba ni muda wake wa kwenda kushimika ufalme wake Jerusalem, wakaanza kujipanga vizuri. Na Yesu akijua bado si muda wa kushimika ufalme wake, Biblia inasema Yesu akatoa mfano. Yesu alikuwa anafundisha akiwa duniani kwa mifumo tatu. Mfumo wa kwanza alikuwa anafundisha waziwazi, lakini hiyo mfumo waziwazi sana alitumia mafundisho machache, 20%. Na sana utakuta anaikazia sana zaidi unapokuta anakuta anaongea na watu wa dini, Mafarisayo, Masadukayo. Unajua Yesu alifanikiwa kwa kila kitu, lakini kitu Yesu hakufanikiwa, alishindwa kubadilisha watu wa dini. Ilishindikana, na watu wa dini ndio walimuua. Sasa Yesu mafundisho yake 20% alikuwa anafundisha wazi wazi, akwambia usiibe, usisengenye, usitusi, usifanye hivi, anakuambia direct. Lakini kwa nini Yesu mafundisho ya wazi wazi alitumia asilimia chache? Kwa sababu Yesu ana jina 32. Na moja ya jina yake anaitwa Jehova Rafa, ni lugha ya Kiebrania, maana yake kwa Kiswahili Mungu mponyaji. Kwa hiyo ni daktari, na kama yeye ni daktari, madaktari wana saikolojia wanasema watu walio duniani, 80% ya watu walio duniani ukimwambia kweli direct hawabadiliki, lakini unajenga uadui naye. Ukimwona mtu yuko mlevi, mwambie wewe umekunywa pombe. Sasa nani amekunywa pombe? Nani amekunywa pombe? Kuanzia hiyo siku anageuka kuwa enemy. Sasa Yesu hakuja duniani kujifanya uadui na watu, lakini alikuja kutafuta kile kilipotea. Na ndio 80%, 20% ya mafundisho yake ya direct, mambo direct inaumiza, alitumia mifano. Lakini mfumo kubwa Yesu alifundisha nayo ndio hii hapa tunataka kufundisha leo. Alitumia mifano, parable. Oh, kulikuwa mkulima, oh, kulikuwa mvuvi, oh, kulikuwa hivyo. Ukiwa mjinga unafikiria alikuwa kufundisha mambo ya kuvua samaki. Ukiwa mjinga utafikiria alikuwa kufundisha mambo ya kulima. Lakini alikuwa anatumia lugha ya mbali isiumize watu na watu wavuliwe wapate kuingia katika ufalme wa Mungu. Na katika mfumo wa kutumia mifano, Yesu alifundisha 50%. Kwa ukichanga 20% na 50 unapata inakuwa 70. Unadanganya watu wa Mungu, na kisha kuhubiri ulie, mwambie Mungu nilidanganya kanisa, kwa sababu chui na mbuzi hawawezi kuwa marafiki. Na mfumo wa tatu Yesu alikuwa anafundisha. Yesu alikuwa anafundisha kimatendo, na hiyo ilichukua 30%. Na naweza kupatia mifano mbili. Yesu alikuwa analisha, alipolisha watu mikate, akawaambia wanafunzi waingie ndani ya chombo. Na yeye ni Yohana 6. Wanafunzi walipoingia ndani ya chombo, Yesu alitaka kufanya kitu haijawahi kufanyika tangu Mungu aumbe dunia. Akapanda mlimani usiku kwenda kuomba, na alipotoka kule akaja kutembea juu ya bahari.
Tangu Mungu aumbe dunia mpaka siku Yesu alitembea juu ya bahari, hakuna mwanadamu mwingine aliwahi kutembea juu ya bahari. Mungu wakati wa Musa tu alipasua bahari ya Shamu, watu wakatembea na miguu. Hasa Yesu alijua hata akiwa mtu kweli, mwana wa Mungu kweli na Mungu kweli, hawezi kutembea juu ya bahari kama kupanda milimani kwenda kufanya nini? Kuomba. Na ukiwa mjinga leo, na kuna wajinga wengi tu, unaweza ukafunge na wewe. Nakumbuka zamani sana, nafikiri 89 au 90 kama sikosei, Congo Brazzaville, watu walifunga, walipenda kutembea juu ya bahari na walizama wote, na uzuri walikuwa na zama ya polepole, ndio wakakimbia. Na wewe hata uwe na imani kiasi gani, ukiwa mjinga, ukifunga kwamba unataka kutembea juu ya bahari, nakwambia hata uwe na imani ya kuhamisha milima utazama. Kwa sababu hiyo Yesu kupanda kwenda kuomba, kuja kutembea juu ya bahari ni mafundisho, ina maana yake. Nikianza kuichambua moja baada ya nyingine, utakuta siku ingine Yesu analala kwa Lazaro, na asubuhi akiwa anaenda Jerusalem, Biblia inasema akasikia njaa na akafikiri kwa mti kulikuwa matunda. Alipofika akaona ina matunda, akailaani, kisha kesho miti inakauka. Na ukiwa mjinga na utaanza kuwa na kazi ya kulaani miti. Ilikuwa mafundisho na maana yake. Hapo katika kulaani miti kulikuwa mafundisho 10. Na katika kutembea juu ya bahari kulikuwa mafundisho 5. Sasa kwa hivyo Yesu katika maisha yake kwa miaka 3 na miezi 6 alipokuwa anafanya kazi ya Mungu, alifundisha kwa mfumo 3. Mfumo ya kwanza aliambia watu waziwazi, 20%. Mfumo wa pili alifundisha kwa mafumbo, parable, mifano, 50%. Na mfumo wa tatu alifundisha kimatendo, 30%. Sasa hapa Yesu, kwa sababu wanafunzi walifikiri anataka kushimika ufalme wake, lakini yeye kama yeye akijua muda wa kushimika ufalme bado, ilihitaji kwanza avue nafsi. Akatoa mfano. Na wakati wa Yesu kutoa mifano ilikuwa mzuri kwa sababu kurudi kwake ilikuwa mbali. Lakini nyakati tuko hii nyakati ya mwisho, hatuhitaji kujua maneno ya Mungu kimifano, tunahitaji kuijua wazi wazi. Akasema mtu mmoja kabaila, kabaila ni Swahili inaweza kuwasumbua, kwa hiyo tajiri, mtu mmoja tajiri. Na huyu mtu alikuwa tajiri, kuwa na gari hauko tajiri, kuwa na nyumba hauko tajiri. Tajiri ni watu wana maviwanda, makampuni, vitu vinaozalisha pesa. Na tajiri, kwa kuwa tajiri, sifa ya tajiri, ana wafanyakazi wengi. Na wakati wote hujakuwa na wafanyakazi, usijigambe kuwa tajiri. Na huyu tajiri na utajiri wake akurizika kwa sababu ana mali, ana utajiri mwingi. Lakini ndani ya moyo wake pia, kando ya kuwa tajiri, huyu tajiri alitaka kuwe mfalme. Unajua kuna matajiri wanarizika na utajiri wao bila kujiingiza kwa politics. Lakini kuna matajiri hawariziki na utajiri wao, wanataka kuingia kwa politics. Na naweza kupatia tu mfano ya tajiri mmoja. Alikuwa Marekani, alikuwa na mali yake mingi, tulikuwa tunamfuata zamani kwa mamali, mashughuli yake ya mali. Lakini akurizika na utajiri wake, akapenda kuwa rais wa Marekani. Na leo ni rais wa Marekani, Donald Trump. Ni mfanyabiashara, ni tajiri, ana mali mingi, lakini akurizika na mali yake, akataka kuongoza, kuwa rais. Na huyu tajiri alipenda kuongoza. Na elewa, kuna mifumo mbili kusudi mtu akuwe rais au kuwa mfalme. Mifumo ya kidunia watu wanatumia kitu inaitwa demokrasia, lakini mfumo wa kiungu watu wanatumia kitu inaitwa teokrasia. Na huyu mfalme akajaribu kuangalia dunia inatumia demokrasia. Huyu tajiri akajaribu kuangalia dunia inatumia demokrasia. Kura ya watu wengi inavunja kura ya watu wachache. Hata watu wengi wakajiunga kwa uongo na kuchagua mtu, na yule mwenyewe alikuwa na ukweli anaangushwa kwa sababu kura ya watu wengi inavunja kura ya watu wachache.
Na huyu tajiri alipenda hata na mali yake, lakini anataka kuwa mfalme. Lakini akaangalia mfumo wa dunia, watu wanatumia demokrasia. Akaona mpinzani ana kura nyingi, wakienda katika uchaguzi mpinzani atamwangusha. Na huyu tajiri akaona hapana, nataka kutawala, lakini mpinzani ana kura mingi kuliko kura yangu, nitafanya nini kusudi niweze kuwa mfalme? Biblia sasa akapata njia mbadala, njia ingine yenyewe inaweza kumfanya akuwe mfalme bila kupigwa kura na hao wananchi. Akaona inahitaji aende nchi ya mbali. Kulikuwa nchi moja ya mbali. Kulikuwa njia ya kwanza, mnapiga kura, yule anapata kura mingi, anachaguliwa na kuwa rais. Lakini kulikuwa njia ya pili, hamtapiga kura, lakini unaenda nchi ya mbali, kama vile Afrika kwa sasa. Kuna watu ni marais ya Afrika, wananchi hawakuwapenda, lakini nchi ya mbali watawala wale wanaongoza dunia wanawalazimisha hiyo manchi maskini, na unakuta mtu anakuwa rais katika nchi fulani. Sasa ilihitaji huyu mtajiri aende nchi ya mbali, na sababu ya yeye kwenda kule nchi ya mbali, Biblia inasema kule ndio alienda kupewa mamlaka. Unisikilize, tunaongelea katika kitabu ya Luka 19, 11 mpaka 27, lakini tumesoma 11 mpaka 13. Na ujue mtu akishapewa mamlaka, iwe umempenda umpende, anakutawala. Na huyu tajiri akaona, wow, nimepata njia sahihi nzuri itakafanyisha mimi nikuwe mfalme. Kwa hiyo sitaenda katika uchaguzi, mimi nataka ende ile nchi ya mbali kule, na hiyo nchi ya mbali itaponipatia mamlaka, hawa watu wenyewe walikuwa wananipenda na wenyewe hawakuwa wananipenda, wote nitarudi, nitakuwa mtawala wao. Biblia inasema lakini before, kabla hajaenda, akajua, hajue atafanya siku ngapi, ajue atafanya mwezi ngapi, ajue hiyo process itachukua muda gani mpaka hiyo nchi ya mbali wampatie power. Na nakwambia tajiri mtajiri, sifa ya tajiri si kuwa na gari, sifa ya tajiri si kuwa na nyumba, sifa ya tajiri si kuwa na viwanja mbili, sifa ya tajiri ni kuwa na wafanyakazi wengi. Na wakati wote hujakuwa na wafanyakazi wengi, wewe si tajiri, umebarikiwa peke yake. Nikiwa na gari yangu moja Dar es Salaam au mbili, nikiwa na gari yangu moja mbili Nairobi, nikiwa na nyumba Nairobi, nikiwa na nyumba Kongo, nikiwa hauko tajiri, umebarikiwa. Matajiri sifa yao ni kuajiri watu wengi. Mwisho wa mwezi watu wengi wanakula, wanasomesha, wanaendesha maisha yao kupitia yeye. Sasa kabla aende hiyo nchi ya mbali, na usibadilishe mwendo kwa sababu na gari, usibadilishe mwendo kwa sababu na nguo ya bei ghali, una nyumba. Usidharau watu, au unabarikiwa hujakuwa tajiri. Sasa kabla aende nchi ya mbali, Biblia inasema kwa sababu alikuwa tajiri, akaita kati ya watumishi wake. Kwa hiyo walikuwa wengi, akawaita tu 10 kati ya watumishi wake. Na alipowaita hawa 10, kwa hiyo hawa watu tunaweza kusema nini? Walipata neema kwa sababu walikuwa wengi, lakini akawaita tu 10. Naelewa mtu anapoita mtu ana sababu anamwitia. Nikikuita na ukifika kwangu na pasipo kukuambia sababu nimekuitia, na tukae tuanze kupiga story ya kawaida, siku ingine tena nikikuita hautakubali. Kupiga mahesabu kando ya mimi kuwa tajiri, nina mali, lakini nia yangu mimi nataka kuwa mfalme. Lakini nimejaribu kupiga mahesabu yote. Unajua watoto wa dunia wana akili kushinda watoto wa Mungu. Nimeona tukienda uchaguzi ya kidemokrasia, mpinzani ataniangusha, lakini ninaona kuna njia mbadala. Nataka enda nchi ya mbali, na kwa hiyo nchi ya mbali kule mimi nitapewa power, na wakati nitapewa power nitarudi, na wale wanaotaka na wale hawataki mimi nitawatawala. Sasa sijue nitachukua muda gani kule, sijue itachukua miezi ngapi, sijue itachukua mwaka ngapi mpaka niweze kupewa mamlaka.
Akawaambia sasa, kwa sababu sijui nitachukua muda gani, akawaambia sababu ya mimi kuwaita, nataka kuwapatia kila mmoja kati yenu mtaji, capital. Nasikiliza vizuri. Number one, kama mtu anataka kutimiza maono, nasema somo yetu tuko nafundisha kuhusu jinsi ya kutimiza maono. Na kwa kutimiza maono kuna mambo tatu kubwa, na ndio tutaichambua kwa ndani. Najua nyote mmejiunga kwa hii shule, kila mtu iko na vision, kuna kitu kile anaona, kuna ndoto iko nayo. Sasa kwa kutimiza maono, kwa kutimiza ndoto, kuna mambo tatu. Number one, lazima kwanza kuitwa, calling, vocation. Number two, lazima vision, maono, la vision. Number three, lazima mtu atayarishwe kwa ajili ya kutimiza maono. Prepare. You must be prepared kwa ajili ya kutimiza vision. Na hatutaki ndoto zetu zibaki kuwa ndoto, hatutaki maono ibaki kuwa maono, lakini tunataka igeuke kuwa true, real, ibadilike, ivae mwili. Sasa Biblia inasema baada ya kuwaita wale 10, hatujue kama alikuwa na watumishi 1,000, hatujue kama alikuwa na watumishi 30,000, lakini wale waliitwa walikuwa 10 wakapata neema peke yake. Na alipowaita akawaeleza sababu na sababu, mwisho akajua akiwaacha mikono mitupu wanaweza kusafa, wanaweza kuteseka. Ukiona mtu anateseka usimdharau. Uliza kitu ya kwanza. Kama unaona mtu anateseka hajawahi kupata capital, usimdharau. Subiri siku Mungu akimpa neema, akipata capital, anaweza kukuzidi hata maisha. Lakini dharau mtu mwenye amewahi kupata capital na maisha yake iko wapi? Chini, mtaji. Na huyu bosi akajua kabisa, sitaki hao watu wangu, eda naweza kufanya mwaka moja, miaka 2, miaka 3, wasiteseke nyuma yangu. Kawambia sasa nawapa kila moja mtaji, capital. Na ukiona mtu alipata mtaji na anakula mtaji, anaharibu mtaji, ni mjinga. Najua mtaji ainunue nyama choma, mtaji ainunue suti, mtaji ainunue kiatu. Akawaambia vizuri, muifanyie mtaji, inazalishwa, inazidishwa peke yake. Kaambia muifanyie biashara mpaka nitakaporudi. Then kila mmoja atakuja kunipa ripoti. Biblia inasema baada ya tajiri kuwapa mtaji watumishi wake, namba 1 aliwaita, namba 2 akawapa mtaji, na namba 3, ukiona bosi anamtuma mtu afanye kazi, kwa hiyo kuna kitu ya tatu pale, waliwaandaa kwa ajili ya shughuli ya biashara. Kwa sababu hata ukipewa 1 billion na kama ukuandaliwa kwa ajili ya shughuli ya biashara, baada ya miezi moja, ya miezi 10, mwaka moja, hiyo hela yote itafanya nini? Itaisha, utaitumia ovyo ovyo. Hakuna ofisi iwe ya serikali, ofisi ya kampuni inaweza kutuma mfanyakazi wake afanye kazi yenye hakuandaliwa kwayo, atafeli. Kwa hiyo hapa kuna mambo tatu, nisikilize. Number 1, waliitwa 10. Alikuwa na watumishi wengi, lakini ni 10 peke yake walipata neema. Number 2, kila mmoja akapewa mtaji, na mtaji ndio tunaita capital vision. Lakini number 3, waliwaandaa wote kwa shughuli ya biashara, na akawaambia mfanye biashara mpaka mimi nitakaporudi. Bosi alipoondoka, hawa watumishi 10 wakajigawa katika vikundi tatu. Na namsikitishia sana utajiri kwamba una wafanyakazi 10, wafanya kazi 7 wakamtumia ujumbe kule aliye. Wakamwambia sisi hela yako mtaji ulipatia tunaikula. Namba 2, sisi hatutaki ukuwe mtawala wetu. Namba 4, 3, utakaporudi sisi hatutakupa ripoti yoyote. Angalia, ulikuwa na wafanyakazi 10 na 7 wanajiondoa. Kwa hiyo kazi yako haitaenda vizuri. Kwa hiyo wa 7 wakakataa. Lakini Kiwango kikundi ya pili na kwamba walijigawa katika vikundi tatu. 7 wakakataa. Na wakasema hawatampa ripoti. Hela yake wanakula. Na siku atakapokuja awe mfalme wao hawamtaki au mfalme wao. Lakini kikundi ya pili akawa peke yake. Huyu akasema hela huyo mtu sikuli. Akaenda dukani akanunua kitambaa, leso, handkerchief, mshwa. Akachukua hela ya huyu tajiri akaifunga kwa kitambaa. Akaenda kuchimba shimo akaifunika. Akasema haijalishi itachukua miaka ngapi atakuta hela yake pale. Mimi sitakula hela yake. Bible inasema bosi aliporudi akamwambia hela yako nilijua wewe mtu mbaya, unavuna mahali ya kupanda. Ndio nikachukua hela yako nikaweka ndani ya shimo, nikaificha, chukua hela yako. Lakini kitu huyu mtu anasahau. Bosi aliwaambia nitakaporudi nataka kuipata na faida izalishwe. Kama ni dola 1000 nisikute dola 1000, nikute imezalisha. Kwa hiyo pia watatu ule mwingine akafeli. Kwa hiyo wanane wakafeli. Na ni wawili peke yake kati ya wa 10. Mmoja aliyepewa talanta 5 akazalisha ikawa nyingine 5. Mwingine alipewa 5 akazalisha kuwa 30. Ndio Yesu akawaambia mtumishi bora. Napenda siku ya mwisho watu wanaweza kushuhudia Dr. Frank ni mtumishi wa Mungu nini, lakini hamunijui. Anayenijua mimi ni Mungu. Ninapokuwa peke yangu, Mungu anayenijua vizuri ni Yesu. Ninapotembea naenda nchi mbalimbali, anayenijua ni Mungu. Nitafurahi sana zaidi siku ya mwisho kama mbingu inaweza kusema Dr. Frank, siku ya mwisho, good servant, mtumishi bora. Ulikuwa mwaminifu kwa vitu vidogo, sasa tumekuweka kuwa msimamizi wa miji 10, tumekuweka kuwa msimamizi wa nchi 5. Sasa kwa hawa watu wawili kutokea kuwa watumishi bora, msikilize, kulikuwa mambo ngapi? 3. Number 1, waliitwa. Kwa sababu kama wangeitwa hata na experience zao asingesaidia. Na kuna wale wenyewe hawakuitwa wangefanya bora kuliko wao, lakini hawakupata hiyo favor. Number 2, hata wangekuwa bora bila kupewa capital, mtaji, vision, hawangetokea kuwa bora. Number 3, kama wangeandaliwa kwa shughuli ya biashara pia hawangetokea kuwa bora. Na mwisho Yesu anasema, na mwenye kuwa na masikio ya kusikia asikie. Sasa hii neno ya Mungu hatutaki kuijua kwa mfano gisi inaandikwa pale, hapana. Tunataka kuijua wazi wazi nini Yesu alikuwa anafundisha hapa kwa mafumbo. Tunataka kumjua huyu tajiri huyu alikuwa na mali mingi, lakini hariziki na utajiri yake. Anataka kuwa mfalme. Tunataka kumjua huyu ni tajiri gani. Namba 2, tunataka kujua hawa watumishi wa utajiri walioalikwa, waliitwa, wakapewa capital na wakamitaji na wakajigawa kwa makundi mbalimbali, ni watumishi wa aina gani? Na tunataka kujua kule tajiri alienda, kwamba wangepiga kura kwa hiyo nchi yake asingechaguliwa mpaka ende nchi ya mbali ndio achukue mamlaka na ndio kisha akuje kutawala watu. Basi tutaanza mara moja na tajiri. Naweka tu msingi. Leo ni siku ya kuweka msingi. Nafikiri Jumamosi ndio nitaanza kuchambua polepole mwito, maono na kisha maandalizi. Tajiri huyo aliyekuwa tajiri ana mali mingi na wafanyakazi wengi, lakini alitamani kuwa mfalme. Ni tajiri gani? Kwa Biblia nzima yote matajiri hujificha. Unajua kwa nini matajiri hujificha? Kwa sababu hawataki kuombwa. Wanaogopa kuombwa. Wanaogopa kujianika hadharani. Nimetembea nchi mingi na kuna manchi hata watu wanaogopa kushuhudia. Kwa sababu akishuhudia vile Mungu amembariki anafikiri watu watamuomba. Na kila mtu anataka kujificha na mali yake. Na unajua Biblia inasema nyakati ya mwisho kitu yenyewe itakosekana. Manabii watakosekana, ndoto itakosekana, miujiza itakosekana, Nyakati ya mwisho upendo itapungua, watu watakuwa wa binafsi, wanajipenda sana wao. Ki everything anafanya ni kwa faida yake yeye mwenyewe. Sasa ndio kila mtu anajificha, hataki ajulikane ana mali. Lakini ndani ya Biblia kuanzia kitabu ya Mwanzo mpaka kitabu ya Ufunuo kuna tajiri yeye hakujificha. Anasema fedha na dhahabu zote yote ni mali yake Yesu Kristo Mnazareti. Yesu ndio tajiri namba moja kupita matajiri wote. Na kando ya Yesu kuwa tajiri, akurizika na utajiri wake, alitaka kuwe mfalme, anataka kuwa mfalme. Na Yesu atatawala dunia hii. Unisikie, kabla hatujaenda mbinguni, Yesu atatawala dunia hii, capital city ikiwa Jerusalem. Na ndio maana watumishi wa Mungu sahihi, kila mtu iko na mtazamo yake. Watumishi wa Mungu sahihi wanaotumikia ufalme wa Mungu hawagombanie kuwa mawaziri wa serikali ya dunia, hawagombanie kuwa wanasiasa serikali. So serikali ya dunia ni ya uongo na serikali ya Yesu ni ya ukweli. Na ndio maana mimi sipambane na sisikitike na iniumize kosekana kuwa katika serikali ya Tshisekedi ya Kongo, kosekana kuwa katika serikali ya Samia ya Tanzania, kosekana katika kuwa serikali ya Ruto ya Kenya. Naomba, naamini na najua, naomba katika serikali ya Yesu atapokuja kushimika serikali yake, wanifanye waziri wa elimu, serikali ya kweli, ufalme wa kweli. Sasa Yesu kando ya kuwa tajiri, fedha na dhahabu yote ni mali yake. Yesu atakuja kwa dunia, atatawala dunia mwaka 1000, ndege zikiwa, magari ikiwa. Na ndio Biblia inasema kwa wakati huo, kwa sababu shetani atakuwa amefungwa, kwa hiyo magonjwa hakuna shida. Mtu atapokufa akiwa na miaka 100, Biblia inasema watasema mtoto mchanga amekufa pale. Na sitaki kukosekana kwa serikali kama hiyo. Nye mtu akifa na miaka 100 wanaita mtoto mchanga. Na hii dunia yetu ya kisasa, mtu akifikisha miaka 100 anaitwa babu. Sasa Yesu alijaribu kupiga mahesabu kwa sababu ni Mungu, anajua yote. Akajaribu kuona dunia, uchaguzi inafanyika kwa mtu kuwa rais, kwa mfalme kunafanyika uchaguzi na wanatumia demokrasia. Na akaona wakienda kwa kura na mpinzani, mpinzani atamwangusha. Mpinzani wa Yesu ni shetani, Karia Mpemba. Angalia, hii shule tumeweka very cheap ya maneno ya Mungu. Nisikilize. Na muda wote utasikiliza hii masomo kwa mwaka mzima. Every day utakuwa unasikia vitu hujawahi kusikia. Lakini wanaokuja kujiunga nao ni watu wachache. Enda mashule ya dunia yenye shetani anaitawala. Watu wanalipa magharama kubwa. Tuseme mimi ni Mkongo, nikupatie mfano. Mkongo anaweza kufika Tanzania, Mkongo anaweza kufika Kenya, mhubiri. Unakuta watu wanakuja, hata waambie watu tutawekea magari ya kuwabeba, tutaleta chakula, muhudhurie mkutano, unakuta watu ni wachache. Lakini Mkongo kwa jina yake anatumikia shetani, Koffi Olomide, afike Kenya, afike Marekani, afike Tanzania, mahali ataenda kupiga nalipishwa bei ghali, watu watajaa. Kwa nini? Waefeso 2:2 nasema mfalme wa dunia kwa sasa ni shetani. Kwa hiyo shetani ana mashabiki wengi kuliko Kristo. Na uchaguzi wote, na ndio maneno ya Mungu inavutiwa na watu wachache, lakini maneno ya dunia na ya shetani inavutiwa na watu wengi. Mambo ya Mungu haina mvuto, lakini mambo ya shetani ina mvuto. Na Yesu akajua kabisa wakienda kura, angalia Jumapili makanisani, na kisha hiyo hiyo Jumapili kuna mechi ya mpira, angalia wapi watu wanatajaa. Hiyo hiyo Jumapili kuna muziki wa dunia anapiga, angalia vile watu watajaa, kwa sababu vitu vya shetani vinavutia, kwa sababu ndio mfalme wa dunia kwa sasa, na mambo ya Mungu haivutii. Sasa Yesu akajua kabisa kama watapiga kura na shetani, shetani atamwangusha.
Shetani atapata 85% au hata 90%, na yeye akapata 10%, na itakuwa aibu. Akaona hahitaji kwenda na shetani kwa njia ya kidemokrasia kupiga kura. Akaona kuna njia mbadala, kwa sababu kwa kutawala watu tu inahitaji uwe na mamlaka, power. Akaona kuna njia mbadala anaweza kuya kutawala dunia nzima. Yesu atakuja kutawala hii dunia nzima, na wale wanaompenda wasema atakuwa mfalme wa wafalme. Akaona inahitaji ende nchi ya mbali, na katika kule nchi ya mbali, lengo na sababu ya kwenda nchi ya mbali, kule anaenda kupewa mamlaka. Na nchi ya mbali si Marekani, kwa sababu hapa ndege na Marekani masaa 18. Nchi ya mbali si Ulaya, ndege hapa na Ulaya masaa 8. Nchi ya mbali ni mbinguni. Na kule alienda, na ndio sababu alienda mbinguni kwa baba yake ku take authority, prendre le pouvoir, kuchukua mamlaka. Na ndio maana mara ya kwanza alikuja mwana kondoo, lakini ataporudi atakuja mwana simba. Kwa hiyo ni mtu ana mamlaka tayari, kiongozi, mtawala. Lakini kabla ya kwenda nchi ya mbali akajua, kwa nikwambia tajiri, sifa ya tajiri si gari, sifa ya tajiri si nyumba, sifa ya tajiri wafanyakazi. Na kabla ya kwenda kwa baba yake, kwa sababu yeye ana watumishi wengi, na wale watumishi wake wote ni wanani? Ukisoma Yohana 1:1 mpaka 3, Biblia inasema mwanzo alikuwa neno, neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu, na kila kitu kiliumbwa kwa neno. Kwa hiyo hakuna kitu ni duniani ni mbinguni kiliumbwa na mtu anaitwa jina yake Neno. Na ukisoma 12:14 ya Yohana 1 tu, na neno ikavaa mwili, na mwili hiyo ikaitwa jina yake Yesu. Aliumba kila kitu ni Yesu. Na ndio nakwambia hakuna, ni makanisa inakosea, lakini Biblia haijawahi kukosea, na isipokuwa mabiblia ya Kiswahili ndio wanageuza. Hakuna mahali popote kwa Biblia Yesu akiwa duniani mwaka 1 mpaka 33 na miezi 6, hakuna siku Yesu alimuita Mariamu mama yake. Alikuwa anamuita mwanamke, kwa sababu aliumba Mariamu ni Yesu. Oh. Basi watu wote wako duniani, wale wanaokoka na wasiokoka ni mali ya Yesu, wote ni watumishi wake. Sasa alitaka kwenda kwa baba yake atake authority, akaona hapana, nisiache watu wangu hivi, sijui nitarudi lini. Akaita kati ya watumishi wake wachache sana, na mmoja wa wale waliitwa Dr. Frank, mwingine aliitwa ni wewe. Na ndio maana tunasema ni kwa neema, hatuko wazuri kuliko wale wenye hawakuitwa. Anaamua tuseme anaingia ndani ya ndege, wale walienda kujilipua Marekani, anajua kabisa anaenda kufa kwa hii ndege, lakini anaamua kufanya hiyo kazi, wanaenda kujilipua. Sasa unajua huyu mtu angeitwa, angepata kibali, hiyo neema, angejilipua kiroho sana. Sasa akaita tu kati ya watumishi wake wachache, kwa au walipata neema. Najua maana sasa tumeokolewa kwa neema, na sisi tukapata tu hiyo neema. Hatukuwa wazuri kuliko wale hawakuitwa, hatuko best, hatuna chochote tulifanya kuliko wale hawakuitwa, na ndio maana hatuna sababu pia ya kuwadharau wale hawakuitwa. Tumeokolewa kwa neema, tumekombolewa kwa neema, tumeitwa kwa neema. Akatuita. Na nikwambia boss, mtu akikuita ana sababu anakuitia. Na alipotuita akatuambia anataka kwenda kwa baba yake, na kwa sasa yuko kwa mkono wa kulia baba yake. Lengo na sababu tukule mambo mbili, alienda kutake authority, na kitu ya pili anajiprepare kwa ajili ya harusi atafanya na bibi harusi. Akatuambia anaenda kwa baba yake, Anaenda kutake authority, ajue itamchukua muda gani mpaka arudi hapa tena duniani, ageuka kuwa mfalme wa wafalme. Akaona kama atatuacha kapa bila chochote kwa mkono, tutaseseka. Biblia inasema akawapa kila mmoja talanta fedha, akawapa talanta, talanta. Na Kristo anapotuita sisi, talanta anayotupatia ni maono, capital, mtaji. Na siku ya mwisho hawatatuelewa. Nilikwambia mtu bila mtaji anaeleweka hata akiwa maskini. Tunaweza kusema hajapata nafasi, hajapata hiyo grace ya kupata capital. Lakini mtu akishapata capital, akasema msinunue no nyama choma, akasema msinunue no masuti, lakini muifanyie biashara mpaka nitaporudi. Kwa hiyo nakwambia number one, kitu ya kwanza inafanya mtu atokee kuwa mtumishi bora na atimize vision. Number one, ana wito. Lakini kiisha kuitwa, kitu ya pili tunapewa na mbingu, tunapewa maono, vision. Unaoneshwa mission, kazi. Kama vile Musa aliitwa akapewa vision, maono, kuwatoa wana Israeli Misri na kuwapeleka Kanaani. Lakini namba 3, unisikilize vizuri, akawaambia vizuri kabisa, hii pesa muifanyie biashara mpaka nitakaporudi na nipewe ripoti. Hapo ndio hatari. Kwa hiyo tunapopewa maono, maono si yetu, maono ni ya Mungu, na tunahitaji kujihadhari. Siku ya mwisho tutaombwa ripoti, na kitu siku ya mwisho mbingu haitatuelewa. Sikufanyaka kwa sababu ya hii na hii, unaita tu ufai. Hiyo masababu yote utaleta siku ya mwisho, mbingu haitakuelewa. Mwingine atasema sifanye maono kwa sababu sina pesa. Mwingine asifanye maono, lakini kama kitu haikosekane kwa vision, unisikilize vizuri. Every vision have provision. Toute la vision que Dieu donne à une personne, il y a la provision permanente. Maono, kama kuna kitu haikosekane kwa maono ni fedha. Lakini unapofeli na maono, siku ya mwisho mbingu haitakuelewa. Sikia vile walikuwa wanaambia watumishi wasiofaa, wawashike, muwapige, muwatupe kwa moto. Itakuwa aibu. Tumeitwa na Mungu, tumepewa kazi, vision, kisha siku ya mwisho pahali tutunikiwe, tuanze kupigwa, tugaragazwe, tutupwe motoni. Itakuwa aibu. Masababu yako yote ile utaleta siku ya mwisho, mbingu haitaielewa. Na ndio maana nakuletea hiyo somo, hiyo maono Mungu aliyeweka ndani yako, ile ndoto Mungu aliyeweka ndani yako, tunataka itoke kuwa ndoto, igeuke kuwa kweli. Lakini kusudi ndoto itoke kuwa ndoto na kugeuka kuwa kweli, inahitaji mambo tatu. Kitu ya kwanza, lazima kwanza mtu aitwe, kwa sababu kama hukuitwa hawezi kupewa vision, na tunaitwa kwa neema. Lakini namba 2, sote tuliyeitwa tulipewa vision, maono. Namba 3, sote tumeitwa. Kitu ya tatu, tunahitaji kuandaliwa kwa ajili ya kutimiza hiyo maono Mungu ametupatia. Sasa kuna watu wengi wameitwa, ukimwona tu unaona ndani yake kuna wito. Kuna watu wengine ukikaa naye anakueleza maono yuko naye, unaona kweli ana vision. Lakini utakiwa kugundua kitu ya tatu, hana, hakuna preparation, hakuna maandalizi yote sahihi amepata kwa ajili ya kutimiza hiyo maono. Na wakati wote mtu hana preparation, hajaandaliwa. Unajua watoto wa dunia wana akili. Kwa mimi, I'm doctor by profession. Kwa mimi kuwa daktari ilihitaji kwanza wanitayarishe miaka miaka miaka, ndio unapelekwa theater, unaanza kufanya operation, unaanza kutibu watu, unazalisha wanawake, unafanya. Lakini kazi ya Mungu tunaipata kwa neema bila masomo yoyote. Unajikuta tu unaokoka, unahubiri. Unajikuta unaokoka, unaimba. Unajikuta unaokoka. Sasa kuna hatari, kwa sababu unapewa kazi Lakini haujaandaliwa kwa kazi. Sasa lengo ya Rabuni School of Ministry ni kutaka kuandaa, kuprepare, prepare les hommes de Dieu, kuwatayarisha watu wa Mungu wale waliitwa na Mungu na wakapewa maono makubwa mazuri, lakini kuwaandaa ni vile wanaweza kufanya kusudi hiyo maono yao, kusudi hiyo ndoto yao itoke kuwa ndoto, lakini igeuke kuwa kweli. Nasema nafanya summary, leo nitasimamia haraka. Sema somo yangu nafundisha kuhusu somo inaitwa jinsi ya kutimiza maono. Kwa French, comment accomplir une vision. In English, how to accomplish your vision. Na tunasema kusudi nitimize maono, tukasoma andiko yetu mama, tukasema katika kitabu ya Luka sura yake ya 19 mstari wa 11 13, lakini wewe umeandika, nikwambia andika 11 mpaka 27. Tukaongea kuhusu tajiri, na tajiri mwenyewe si mwingine ni Yesu. Akasema huyu tajiri akurizika na mali yake na wafanyakazi wake, lakini huyu tajiri alitaka kuwa mfalme, politician, lakini akapiga mahesabu ya kibinadamu, akaona mpinzani atamwangusha, wakaenda katika kura ya demokrasia. Lakini akaona kuna njia ya kura ya pili inaitwa teokrasia. Mungu akikuappoint, hata watu wote wapende wasipende, ni wewe. Daudi hakusoma, hakuwa mtoto wa tajiri, hakuwa mtoto wa mtu, lakini Mungu alipomappoint, upende usipende, ni yeye. Hiyo inaitwa teokrasia. Sasa akaona kuna njia, kwa njia ya demokrasia wa wafalme, na Jerusalem ikuwe super power capital, na Israel iongoze dunia hii. Akaona number 1, aite kati ya watumishi wake. Tukachaguliwa tukiwa kwa mambo ya dunia, ni kwa neema tu. Na ndio sidharau nikiona mtu anakunywa pombe, sidharau nikiona mtu naona tu nimekombolewa kwa neema, siko best by grace. Tukapata tu hiyo neema tukaitwa. Lakini namba 2, lakini tunapopata neema, Biblia inasema tuendelee kufanya mabaya kwa sababu tulipata neema? No. Kwa sababu nimeokolewa kwa neema, siwezi tena kuendelea kuishi maisha machafu. Namba 2, kisha sisi sote kuitwa, kila mmoja alipewa talanta, mtaji, capital. Na ukifeli maisha ukiwa na capital, uko bure, useless, hauna maana. Na capital Mungu ametupatia ni jina yake inaitwa vision, maono. Lakini namba 3.